أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا masiku haya tunayoishi, tunaishi masiku ya ghaiba, tunaishi masiku ya ghaibatul kubra ya al-Imam al-Mahdi al-Muntadhar salawatullahi wa salamuhu alayhi, ambapo riwaya zinaishiria kwamba siku ya jana ilikuwa ni mwanzo wa ghaibatul kubra ya imamu huyu wa 12. Kwa hivyo sisi ambao bado tunaishi katika kipindi hicho na bado Mungu ametupa taufiki ya kuweza kuonana tena katika swala ya Ijumaa ya pili ya mwezi 13 ya mwezi 11 wa Shawwal, sawa na tarehe 13 mwezi wa 5 Hijria 1443, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi huu wa Shawwal, kabla ya kusema lolote, ni mwezi unaogubikwa ni matukio mengi, na katika matukio hayo mengi ambayo yametokea ndani ya mwezi huu wa Shawwal ni tukio kubwa la Eidul Fitri ambayo tumeweza kuswali Waislamu wote duniani kwa salama salmini. Lakini vile vile katika matukio yaliyotokea ndani ya mwezi huu wa Shawwal ni tukio la vita vitakatifu vilivyokuwa vikiongozwa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, ambapo ni vita vya Khandaq. Lakini tukio la tatu ambalo limetokea mwezi huu ni tukio la vita vya Hunain. Vita vizito, havikuwa vidogo, na Qur'ani inavielezea kwa urefu. Lakini vile vile mwaka 1343 miladia limetokea tukio la kusikitisha na ambalo limetokea mwezi huu wa Shawwal, na ilikuwa mwezi 8, nalo ni tukio la kuvunjwa makaburi ya masahaba wa Mtume Muhammad. Ni tukio la kuvunjwa makaburi ya Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alaihim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Makaburi haya ambayo yalikuwa yamejengewa kipindi cha watu wanaoitwa as-salafu salih, kipindi ambacho wameishi watu salama na watu wema. Makaburi ya masahaba wakubwa yakiwemo makaburi Ya maimamu wa Ahlul Bait, akiwemo mjukuu wa Mtume Muhammad Al-Imamu Al-Hasan Al-Mujtaba, kaburi lake lilikuwa limejengewa katika makaburi ya Baqi'. Hasan ibn Ali, mtoto wa Bibi Fatima, mtoto wa Sayyidina Ali. Lakini vile vile katika makaburi yaliyovunjwa Baqi' mwaka huo kwa fatwa za muasisi wa Uwahabi Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, fatwa yake maarufu aliyoituma kwa watu wa Madina na watu wa Makka, ikapelekea mwaka huo kuvunjwa makaburi hayo. Kaburi la al-Imamu al-Hasan ibn Ali al-Mujtaba, kaburi la Sayyiduna Zainul Abidin Ali ibn al-Husayn, kaburi la Sayyiduna Muhammad ibn Ali al-Baqir, kaburi la Sayyiduna Jaafar bin Muhammad as-Sadiq salawatullahi wa salamuhu alayhim. Haya ni katika matukio ya kusikitisha na ya kuhuzunisha yaliyotokea ndani ya mwezi huu wa Shawwal na mwezi 8 mwaka 1343 kwa fatwa ya Mawahabi. Na hili linahitajia darsa kubwa na muhimu kulielezea kwa undani falsafa ya kuvunja makaburi ya maimamu na mawalii na mitume wa Mungu. Nini falsafa yake na nini hikma yake, na kwa nini iwe ni mbinu maalumu na harakati maalumu za kuhakikisha athar na kumbukumbu za masahaba wa Mtume Muhammad na kumbukumbu za mawalii wa Mungu ziondolewe zisiwepo. Ni jambo linahitajia darsa, linahitajia kusomwa na kuzungumza kwa undani. Kwa wale ambao wamebahatika kwenda Makka, kwa wale ambao wamebahatika kuizuru nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Al-Ka'batul Musharrafa na Al-Masjidul Haram, wakifika Makka, moja ya mambo yatakayowahuzunisha mji wa Makka, mji ambao msikiti wa kwanza ndiyo umewekwa katika ardhi ile, inna awwala baitin wudi'a linnas lalladhi bibakka. Awwalu bait, nyumba ya kwanza iliyojengwa hapa ulimwenguni kwa ajili ya kuabudiwa Mungu imejengwa Makka. Na riwaya zimetofautiana ni nani aliyeijenga Al-Kaaba. Baadhi ya riwayati zinasema ni malaika alayhimussalam, baadhi ya riwayati zinasema ni Adam alayhi salam. Iwe imejengwa ni Adam, iwe imejengwa ni malaika, ni mikono mitakatifu iliyoijenga Makka. Alama za sehemu takatifu za Makka ambazo ziko mpaka leo, kwamba Makka haram, sehemu takatifu inaanza wapi mpaka wapi, alama hizi zimewekwa na Adam, akaja akazijadidisha Nabii Ibrahim, akazirudishia upya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Leo Maka hii ukiitembelea hakuna tofauti kati ya Maka na Washington. Leo Maka hii tunayoizungumza ukiitembelea hakuna tofauti kati ya Maka na Los Angeles. Maka hii ukiitembelea leo hii hakuna tofauti kati ya Maka na Ufaransa. Katika upekuaji tumegundua nyumba za masahaba wa Mtume Muhammad, nyumba za watu waliomuona Mtume zilizokuwa eneo la haram, zilizoizunguka Al-Kaaba zaidi ya 200 zimevunjwa. Nini malengo ya mabwana hawa kuondoa athar? Ni darsa kubwa ya kuhuzunisha na ya kusikitisha. Nini hikma yao? Kwa nini nyumba aliyozaliwa Mtume Muhammad Nyumba aliyoleleka Mtume Muhammad, nyumba ya Abdul Muttalib, nyumba ya Abu Talib, kwa nini iwe haijulikani? Kwa nini iwe ni mahala pashaka? Waliopata taufiki ya kwenda hija miaka kabla ya 2009 mpaka 2009, kwa wale wanaoitambua vizuri Baqia, makaburi ya shangazi zake Mtume Muhammad Swafiya na Atika yalikuwa yakijulikana. Kaburi la Swafiya, kaburi la Atika, kaburi la Ummul Banin. Haya ni makaburi matatu yaliyoko mahala pamoja. Wanaokwenda hija leo, makaburi hayo matatu yamefutwa, hayana athari. Kuna tatizo gani kaburi la shangazi yake Mtume kujulikana? Miaka ya nyuma iliyopita, kaburi la Halimatu Saadia, mama aliyemnyonyesha Mtume Muhammad, lilikuwa ni kaburi likijulikana lile pale, pamoja na kwamba wenyewe walikuwa wakificha athari hiyo, wakikwambia wanasema wallahu a'lam. Sasa wallahu a'lam, kwa nini ukuelekeza watu? Kaburi la Khadija, wama adraka man hiya Khadija. Khadija mke wa Mtume Muhammad, ambaye mali yake ndiyo mali aliyoitumia Mtume Muhammad kwa ajili ya kueneza kalimata tauhid, kwa ajili ya kueneza la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Leo kaburi hili limevunjwa, haijulikani mahala alipozikwa Khadija. Ni ishara tu za mikono kwamba Khadija alikuwa yuko pale. Nini hikma ya kuvunja athari hizi? Kwa nini hiwe haijulikani mahala ambapo Mtume alisimama kwa mara ya kwanza akatangaza da'wa na tablighi? Kwa nini sehemu hizi ziondolewe? Waliobahatika kwenda hija miaka ya nyuma, tumezungumza vita vya Khandaki hapa. Athari la Khandaki, handaki ambalo lilichimbwa, baadhi ya riwaya zinasema ilikuwa ni rai ya Salmanul Farisi aliyomwambia Mtume Muhammad. Baadhi ya maulama wanasema la, ilikuwa ni rai ya Mtume mwenyewe ya kwamba tuchimbe handaki. Miaka ya nyuma handaki hili lilikuwa bado athari ipo. Leo handaki hili limefukiwa na badala yake ni stendi ya kusimamia magari. Nini malengo ya mabwana hawa? Nini makusudiwa yao? Lakini la kusikitisha zaidi ni waambieni, ni mabwana hawa, mufti wao Ibn Baz, mufti mkubwa wa Kiwahabi, amebakia Maka miaka 40, hajakanyaga Madina kutembelea msikiti wa Mtume Muhammad, kwa ila na kwa sababu kwamba msikiti wa Mtume Muhammad ndani yake kuna kaburi la Muhammad bin Abdullah. Mswalieni Mtume Muhammad. Maneno haya yanayozungumza ni maneno machungu, ni maneno makali, ni maneno mazito, lakini hakuna kuyazungumza. Sasa lazima niyaseme mimi. Ni maneno makali, ni maneno mazito, lakini ni maneno Waislamu watambue. Hawa watu wanaowakaribisha misikitini na madai ya kwamba ni ndugu zao na kwamba ni wenzi wao, hii ndiyo akida yao. Shekhe wao mkubwa, mwana wa chuoni mzito bihasabi zamihim, hakukanyaga Madina kwa hoja msikiti wa Madina una makaburi matatu. Kaburi la kwanza ni kaburi la Mtume Muhammad. Kaburi la pili ni kaburi la khalifa wa kwanza Abu Bakar. Kaburi la tatu ni kaburi la khalifa wa pili Umar ibn al-Khattab. Sasa wanapotuambia wao wanawapenda maswahaba, ni watetezi wakubwa wa maswahaba, hatuelewi upendo wao kwa maswahaba unaopelekea kuvunjwa makaburi ya maswahaba. Lakini si hivyo, wako wasomi ambao wametengeneza doktora yao ya kumaliza masomo iliandikwa na ikapitishwa na vyuo vikuu vyao uhalali wa kuvunja kaburi la Mtume Muhammad na kaburi la Khalifa Abu Bakar na kaburi la Khalifa Umar kwa sababu yako ndani ya msikiti. Hizi ni doktora, research zimeandikwa. Mwezi huu wa Shawwal tunakumbuka siku hiyo, Yaumul Gham. Si tunaiita siku ya huzuni, tunaiita siku ya msiba, tunaita siku ya tukio, si tukio la kawaida. Na wenyewe wakazi wa Madina wanaowapenda masharifu, wanaowapenda Ahlul Bait, wanakuambia moja katika jambo linalotukosesha raha na amani hapa Madina ni kumuona al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba, ni kumuona al-Imamu Zainul Abidin, ni kumuona al-Imamu al-Baqir, ni kumuona al-Imamu Jaafar as-Sadiq. Wako pale wanapigwa na jua kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hili ni jambo linalotuhuzunisha na kutukosesha amani. Tukio hili ndugu zangu la kusikitisha limetokea ndani ya mwezi huu tuliokuwa nao, mwezi wa Shawwal. Lakini kwa haraka haraka, kwa nini nyumba aliyozaliwa Mtume iwe haijulikani? Why? Kwa nini athar nzito na muhimu zilizokuwa Syria, Damascus na sehemu nyinginezo za masahaba wa Mtume Muhammad, gurupu la kigaidi la Al-Hukumatu Al-Islamiyya, Ad-Dawlatu Al-Islamiyya, ISIS lilipoingia Syria, kwa nini moja ya mambo ambayo yalikuwa ni muhimu kuyaondoa ni makaburi ya maswahaba na kaburi na kumbukumbu za Uislamu? Kwa nini? Nyote mtakumbuka lilivyofanywa kaburi la mmoja katika maswahaba wakubwa wa Mtume Muhammad, la mmoja katika watu waliokuwa wacha Mungu katika masahaba, Hijr bin Adi al-Kindi ridwanullahi ta'ala alayhi, aliyezikwa kipindi hicho nje ya mji wa Damascus, lakini leo ni katikati ya Damascus. ISIS, Daesh walipoingia Syria, moja ya matendo fadhia, matendo ya kutisha ni kwenda kulivunja kaburi la Hijr bin Adi na kulifukua ndani, na riwaya zinasema baadhi mwili wake ulikutwa, wengine wanasema mwili haukukutwa. Almuhim, lakini kwa nini swahaba mkubwa kama huyu? Kwani baada ya kufa mtu mwili wake hauna hishma? Yani swahaba anaheshimiwa akiwa yuko hai, akifa hana hishma? Sasa nataka niseme, lakini na athari nyingine nyingi zilizovunjwa. Tatizo ni nini? Hivi ni kweli Waislamu wakienda kwenye kaburi la Khadija kumpa salamu na kumsalimia wanamwabudu? Hivi Waislamu wanaposimama mbele za kaburi la Mtume Muhammad wakamwambia assalamu alaika ya Rasulallah, wakatoa machozi, maana yake ni kumwabudu Mtume? Watu wanapokwenda mbele za kaburi za Sayyiduna Ali Amirul Mu'minin wa Qaidul Ghurri Almuhajjalin, Imamu al-Mashariqi wal Magharib, Asadullahi al-Ghalib, Sayyiduna Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Hivi tunapokwenda katika kaburi lake tukasema assalamu alayka ya amira almu'minin, amani we juu yako ewe amiri almu'minin, tukatoa na machozi kwa kukumbuka msiba wake alivyouawa. Hii ni kumshirikisha Mungu? Hivi ni kweli kumbukumbu zikibakia za Uislamu watu watamshirikisha Mungu? Watakuwa hawamjui Mungu? La. Sasa mwisho nimalizie maneno yangu, pamoja na kwamba haikuwa mada yangu, lakini nilipotaja hii nukta kidogo, kuwapenda Ahlul Bait na masahaba wa mtukufu Mtume kukaniathiri, ikawa ndiyo mada ya leo. Mwisho nimalizie kwa kusema kwamba wasomi Ulaya na Marekani, wasomi huko nje, moja ya vitu walivyovitilia shaka ni uwepo wa mtu anaitwa Isa ibn Maryam au Yesu Kristo. Wanashaka naye kwamba mtu huyo hayupo na wala hakuzaliwa. Moja ya hoja zao ni nini? Kwamba Yesu, hakuna mtu anaitwa Yesu au Isa ibn Maryam. Moja ya vigezo, nyumba aliyozaliwa Isa iko wapi? Mahala alipozaliwa Yesu au Isa pako wapi? Familia yake, kizazi chake kiko wapi? Allahu akbar. Sikilize kwa makini maneno haya. Kizazi chake kiko wapi? Mahala alipozaliwa ni wapi? Nyumba yake ni ipi? Moja ya shaka ya uwepo wake ni hiyo. Sasa hawa waliona kwamba uwepo wa kumbukumbu za Uislamu ambazo unaweza kuzigusa, unaweza kuzitouch, unaweza kuzihisi, ni moja ya uhakika wa kuthibitisha usahihi wa dini ya Uislamu na uwepo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa sababu ukituuliza Muhammad wenu amezaliwa wapi? Amezaliwa nyumba ile pale. Babu yake Abdul Muttalib nyumba yake ilikuwa iko wapi? Ile pale. Alipolelewa na Abu Talib alilelewa wapi? Mahala pale. Walipozikwa hao watatu wako wapi? Wamezikwa pale. Ni ushahidi wa nguvu na sio wa kawaida wa uhalisia wa Uislamu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nyumba ya Khadija aliyokaribishwa Mtume Muhammad iko wapi? Nyumba yenyewe ile pale. Sasa malengo yao hawa mabwana ni malengo ya kuufuta Uislamu na ufikie mahala Uislamu ni dini inayotiliwa shaka kama zilivyotiliwa shaka dini nyingine. Haya ndiyo malengo makubwa, kama zinavyotiliwa shaka dini nyingine. Wa ila nini hikma ya vunja vunja ya ajabu iliyotokea katika Mashariki ya Kati? Na zamani tulikuwa tukisema sisi kwamba hawa mabwana malengo yao si Uislamu, hawa ni Mayahudi. Lakini leo sitaki nitaje nchi za watu hapa, lakini kinachotokea kwenye hizo nchi zinazoitwa nchi za Kiislamu leo hii kinathibitisha kwamba kinachoendelea ni fitna za Uyahudi, na ni Uyahudi ndio unaokontroli kila sehemu na kila mahala. Kubwa zaidi katika kuihuzunikia siku hii Yaumul Gham iliyotokea mwezi huu, siku ya kuvunjwa makaburi, siku ya kusambaratishwa kumbukumbu za Uislamu kwa malengo haya niliyoyasema ya kuutilia shaka Uislamu.
Mambo matatu muhimu kuyaelekeza kwa Waislamu. Jambo la kwanza, maarifatul aduu. Lazima Waislamu watambue adui yao ni nani. Hili ni tatizo kubwa linawatafuna Waislamu. Wakati mwingine tunapokuja kwenye misikiti, tumevaa majoho mazuri, tumehafidhi Qur'ani kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, na tumeihafidhi kichwani, tunaisoma vizuri. Mara nyingine tunaghurika sisi kwa sababu ya kisomo kizuri cha Qur'an, tukaona hawa ni Waislamu wenzetu, lakini al-aksu huwa sahih. Maarifatul adu, hii ni kazi kubwa. Viongozi wa dini, viongozi wa Uislamu lazima wakae waainishe adui yao ni nani, wa ila watamkumbatia yoyote ambaye anasoma vizuri Qur'an, kumbe ndiye anayemaliza Uislamu. Yanayotokea leo katika ardhi za Waislamu, lau nikiyazungumza hapa mtatokwa na machozi. Yanayotokea sehemu takatifu, leo nikiyasema yanatoa machozi, lakini bado hao ni marafiki zetu na tuko nao. Kumtambua adui, hili jambo la kwanza. Lakini jambo la pili la muhimu, sisi Mashia katika historia, ukianza na maulama wetu wakubwa wa zamani kwenye karne, sio karne ya leo, la, kuanzia kwenye karne ya tatu, karne ya nne, wamekuwa mabingwa wa kulingania umoja, na kwamba Waislamu ili wamshinde adui yao na waweze kumtambua vizuri adui yao, lazima wawe kitu kimoja. Sitaki nikutajie maulama wetu wakubwa akina Shahidul Awwal waliosoma kwa maulama wa kisunna Sahihul Bukhari wakaihitimisha na wakapata na ijaza. Sitaki nikuambie akina Shahidu Thani, sitaki nikuambie akina Al-Allama Al-Hilli, Al-Muhaqqiq Al-Hilli, maulama wakubwa hao wa kishia waliosoma kwenye vyuo vya kisunna, lengo lao wakiamini ya kwamba umoja ndio pekee unaweza ukatufikisha mahala tukamjua adui yetu na tukaona hatari kubwa inayoukabili Uislamu. Allah Allah, ndugu zangu wapendwa, mashekhe, maulama, maimamu, kwenye jambo la umoja, na hakuna sababu hata moja ya sisi masuni na mashia na maibadhi na madhehebu nyingine kutokuwa kitu kimoja. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir rahmanir rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Yaqulu al mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al majid: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Wa salli ala Khadijata al-Kubra ummi al-mu'minina wal mu'minat salawatullahi wa salamuhu alayha. Allahumma salli ala Muhammad. وصلى على أمير المؤمنين وقائد الغر المحجلين إمام المشارق والمغارب أسد الله الغالب سيدنا علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه. وصلى على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما. وصل على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم أعز.